Oya oya, kama kawa, mpo poa? E bwana, leo bwana nimewaletea kitutorial fulani cha kihip hop. Nilikuwa katika harakati za kujifurahisha furahisha, si unajua tena. Nikasema na nishare na wanangu ili tuweze kuokota mawili matatu. Bwana mimi nimechukua vile vivoko bwana, mtu wa kazi, si unapata vile mtu wa kazi. Nikasema basi leo ngoja nijaribu kuseti. Nijaribu kutengenezea ka challenge fulani. Nikapatia bwana. Sasa ka hip hop kangu bwana kana vitu vichache. Si unajua hip hop hainaga mambo mengi sana, ni vitu vichache mno. Hip hop inakaa issue tu kwenye mixing, mastering. Ukiwa vizuri basi hip hop wewe haikusumbui kichwa hata kidogo. Kitu ambacho mimi nimekifanya hapa, hip hop yangu nimetengeneza na tembo ya 94 net. Nikapanga vitu vichache sana. Kitu cha kwanza ambacho nimepiga nimechukua kwenye String Studio. String Studio ukifungua hiki kinanda utakikuta kina sound vipi? Kaa na mimi sikiliza. Simple and clear. Nimechukua kama melody fulani hivi. Hiyo hapo hiyo. Hiyo ndo melody. Nikachukua kwenye Poison. Poison bwana, hii ni plugin gani? Hii ni plugin ya ndani ya FL Studio. Ukiangalia ipo hivi. Ukiingia kwenye FL yako ukitafuta Poison hautoikosa kwa sababu hii wanaileta kama zawadi kwenye FL Studio yako. Ina vinanda poa sana. Sawa? Inaitwa FX Tortured. Sound TV. Umeona? Kitu cha tatu nimekipiga kama ni kodi, imechukua kwenye Hypersonic Soft Vintage EP. Hii hapa hii. Niliunganisha na hii hapa hii Morphine guitar fulani, electric guitar. Niliunganisha nalo ndio maana ika sound. Mnaweza kujiuliza kwani kila siku huyu jamaa anatulegezea plugin hizi hizi? Najua bwana, sisi wote ni mabigina, sawa? Huwezi ukaanza na plugin kubwa zile wakati hujajua kuzimaster hizi ndogo. Kwa hiyo kaa na mimi, usisahau kusubscribe. Mwisho wa siku tukiwa tumesha develop kidogo, basi tutakuja na plugin zile kubwa sasa, ambapo tutakuwa tunatengeneza muziki wa kipekee sana. Kitu kingine ambacho nimepiga hapa ni Poison tena, nimerudia Poison. Kuna kitu kizuri pia nimekiona huku kinaitwa ARP Banana Flavor. Kina sound TV. Vipi kipapu hip hapo? Mambo unatiririka tu hapo. Okay, noma sana. Ni plugin ya ndani ya FL Studio. Kitu kingine ni bass, nimechukua sine bass kama kawaida nayo elekezaga ipo kwenye DX10. Ni sound hivyo. Simple, nimefuatisha kama kufuatisha kodi tu. Kitu kingine ambacho nikipiga hapa ni percussion na drums hivi hapa. Umeona? Aha, hizo ndio drums zangu. Kitu cha mwisho nimepiga tu ni vitu vya kunogesha mwishoni kabisa ya claps. Hivi ndo nimemalizia nazo hizi. Sasa bwana, nikachukua ile tunaipata hii, ngoja sikiliza sasa hizi vocal hizi. Sikiliza hizi vocal utaelewa ni yupi wa vocal hizi hapa hizi. Hizi vocal zake hizi. Vocal zake hizi hapa hizi.
Kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe utabaki.
Oa, mmesikia hiyo?
Sasa nataka ni kuwekee mwanzo mwisho, sikilize imepangweje, nimeifanya fanya vipi, feelings yake poje. Usisahau kusubscribe ndugu yangu, maana wewe ndo unayenipa nguvu. Tumeanza toka mwanzo na subscriber moja mpaka saizi wamefika 200. Najua mnapokea kwa mikono miwili kile ambacho nawapa, hata kama ni kidogo, mna moyo wa shukrani sana. Ninashukuru, na mimi nitakuwa na nyinyi pamoja katika kila kitu, kila kitu ambacho mimi nitaona kitawapa manufaa kwa namna moja au nyingine, basi tutakuwa pamoja. Sikiliza mwanzo mwisho, usisahau kusubscribe, share, afu comment hapo, bwana umepitisha au namna gani, vipi umezingua, fresh, nitajirekebisha.
Kuku, Amadi, mtu wa kazi.
Chris on the track.
Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe mtaba.
Sina hela niache kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe mtaba.
Kwa hiyo huna kazi au huna hela?
Hela sina, kazi sina.
Sasa kwa nini ukaja kubomoa hayo mabango?
Wewe muulize alionipa kazi, hayo mambo mimi sihusikani nayo.
Sameheni tu baba zangu.
Unaambiwa leo ukaibe, unaenda kuiba.
Kwa sababu sina kazi, maisha yangu ya siwezi nikaacha kazi.
Wewe mtaba.
Sasa kuiba si unavunja sheria, brother?
Ili maisha ili niishi fanye kazi. Wewe utajua mwenyewe. Kikubwa mimi naishi maisha yangu.
Tukafunge.
Wewe utajua mwenyewe. Kikubwa mimi naishi maisha yangu. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe mtaba.
Yangu kuku, Amadi, mtu wa kazi.